Kwa sababu bado kuna shida katika mioyo ya watu. Bado hawajajua ni Mungu gani wanaomba. Kama ni kanisa la Kristo, hawajajua kama wako katika kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo liko na nguvu ya Mungu. Kanisa la Kristo liko na baraka zote ambazo Mungu aliwacha. Haleluya. Haleluya. Hilo ndilo kanisa la Mungu. Na kama utaomba Mungu akose kujibu, jua kwamba kuna shida. Kaona nisimkwambia kama ndindi na ndiviva ndi yabe banga ndivedikwa. Jua kwamba huyo mtu hayuko ama ameiona amegudino. Ama Unajua mbinguni ni mahali pa ukifundishwa uelewe, mbinguni ni mahali ambapo unaomba na Mungu anakusikia na anakujua jina lako. Atanishkusu ya malombi wa manya putu. Haleluya. Ndio neno linasema hata kabla hamjaomba Bwana amejua kitu gani unataka kuomba. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu watu walienda mpaka wakashindwa kuelewa. Hivi saa hii tunahubiri mambo ya madhabahu. Saa hii tunang'ang'ana ili tujitoe katika maagano yaliyowekwa na babu zetu. Lakini tunaona mtu anaregea tu, hana haraka. Haleluya. Hana haraka. Sisi si watu wa kuhangaika. Watu wa Mungu si mtu wa kuhangaika. Hata kama kuna kuhangaika, ni mtihani kidogo unamaliza na unaendelea na baraka zako. Haleluya. Wakati nilipokuja hapa, hata nikikueleza historia za hii huduma, wewe unaweza hata utacheka. Tulikuwa nalala pale kwa ile nyumba inanyesha pale. Lakini si nilikwambia Mungu ule nimemleta hapa utamua. Bwana sio sana. Hata unapoona watu wanapiga makelele ni kwa sababu Biblia inasema vizuri kwamba roho ya Bwana Mungu yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta. Na kama roho ya Mungu iko juu ya mtumishi wa Mungu na ametiwa mafuta kuamurisha kama ni baraka ziweze kukufikia, kama ni kifungo kiweze kukatika, kama ni laana iweze kukatika. Kwa nini haikatiki dada? Kwa nini haikatiki ndugu? Siwache vitu za chuma ulete. Piuni valai ya riminia, piuni vashainda vego valai. Unaposikia watu wa Sayuni wanalia, kuna vitu bado wako nazo. Kuna alama za waganga bado zinaonekana na vioo ya waganga. Haleluya. Kama watu wa Sayuni, watu waliookolewa na Mungu bado wanalia. Biblia inasema nini? Habari njema, amenituma ili kuwaganga wewe uliovunjika moyo, ulioteswa na waganga, na kuwatangazia mateka uhuru wao muliotekwa na watu wa chuma ulete. Lazima ukubali kutoka huko, maana bado bantu beko na vilambo vabo nyumbani. Na hiyo ndio kitu unaona kinatesa kanisa. Hata siku moja mwingine alikuwa ananiuliza, "Vile bwana, ndio kwenda achila shida injili yako yasingie sana kufungwa bwana." Piuni valai dariminia, piuni vashenda ya makaya piuni valai. Kama watu wa pale ndani ya kanisa hawajafunguliwa, injili itaenda kuhubiriwa vipi huko? Hapa ndani bado kanisa halijafunguliwa. Hata nikiweka mkutano pale, nguvu ya Mungu ikishuka, mtu wa kanisani, huyo mtu wa baraka ni mtu ya kuhudu kando. Si aibu hiyo. Hata kwenda kuniweka aibu. Piuni valai mimi mpaka muweze kuelewa anointing ambayo mimi Mungu amenipatia. Mko mdimana na hii huduma. Kama siku moja ile siku nilikuwa nimealikwa huko Riruta. Mimi kupita yani Kutembea tu, maanake madhabahu hiyo ni kubwa sana. Kutembea tu, kunyoshea tu watu mkono hivi na wasalimia. Watu wote mpaka huko yote mwisho. Mtu alibaki tu mchungaji. Sasa mwambia sasa. Mpaka tulikuwa na nini mpaka maanake ilikuwa inaonyeshwa mpaka KBC. Tulikuwa tuko na watu wa KBC. Ikavutwa. Maanake mpaka bandu wa misherembe udukie. Sasa katolewa. Sasa ndio nataka niwaambie, nataka hii huduma Mungu aliyetupatia ya kufungua watu ukubaliane nayo. Eridi kaenda shikadida ndafungua hata kama tukienda pengine kwa kijiji chako sasa anja injili. Sasa wala Bwana asifiwe, haleluya, ulimwengu kutetemeka uduke kifumbi. Sasa huyu Mungu gani? Nataka mpaka kumile isha roho Bwana asifiwe sana. Na uelewe atika kacha kumanya horu Yesu. Roho ashashuka. Hata nikikwambia roho hata nikikwambia sasa malaika wameshuka wanaanza kufanya kazi, kuseketetemeka. Atakasikira mbele ya bila kwa maana ni malaika tu aliyekutembelea wai. Sasa roho mkuja kuhuduka. Sasa wale watu tumeenda kukomboa, tutawakomboa vipi? Bwana sio sana. Unajua, sinakumbuka ile kanisa la Ngongoni wewe. Bwana sio sana. Kuna viti zilikuwa watu hawasiketi. Kuna viti zilikuwa mpaka mtu akikuja mgeni nuo uchiketia, lakini wale kwa kivi kitu poyubo viseketi waambia wewe huya kidogo. Maana Roho wa Bwana akishuka, si kwamba ati watu wako na mapepo. Ile nguvu ya Mungu inashukaga kama maji mengi. Sasa kama wewe huelewi, ikishuka sana inazidi mpaka unaona mtumishi wa Mungu anaketi hapo. Yazidi. Bwana sasa kuna mtumishi, unakumbuka yule mzee akianza kutembea, akianza kuhubiri, ikishashuka mpaka kwa vijana wake ndio wamemzoea kumshikilia. Maana imeshuka. Sio kama unanielewa. Sasa huyu Mungu ndio nataka nikuconnect naye uweze kumuelewa. Mulungu wa marasimio. Sema Mwangi. Mungu wa baraka. Wale watu wanaomlilia. Biblia inasema waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Kwa hivyo kuna watu waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya! Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huo mwaka kama ni wa baraka, baraka ziweze kushuka, maana huo mwaka wa Maria kurumiliwa ni kwa rasmi ya bantu. Haleluya! Ni mwaka kurumililo. Kwa hivyo hii mwaka na mwaka huu ujao umeshakubaliwa, watu wa Mungu waweze kufunguliwa na waweze kubarikiwa. Ni mwaka kurasimilo na ni mwaka uliokubaliwa. Haleluya! Ili uweze kufika stage ambayo Mungu anahitaji, uweze kutembea na Mungu. Na wakati unapotembea na Mungu, huyu Mungu uwe ukimjua, huyu akizungumza uwe ukisikia kabisa huyu ni Mungu amezungumza. Haleluya! Unajua kanisa la Mungu limeenda na mpaka likawachwa sijui ni njiani. Hata mtu dedesho ni mizimu ama ni Mulungu adede. Kama siku moja nilikuwa nawaambia hapa, huyo ndugu alikuwa anafanya kazi kubwa, na wakati huo mtu kununua 504 haikuwa kitu rahisi. Maana alikuwa anaitwa Simba wa chini, ndege ya chini. Na hati mtu ameokoka, amejawa hata ni roho achulo, mtu amewacha kanisa, amewacha nini kazi, amewacha nyumba, amewacha kila kitu.
Hata gari aliwacha parking. Ha! Mpaka na mshahara ukasika. Ha! Wapetu. Bwana sasa kama Mungu amesema ni mwaka uliokubalika, ni mwaka gurumirilo. Haleluya. Ni mwaka uliokubaliwa hata wanawake tasa ambao hawazai waweze kupata watoto.
Amen.
Yeah. Kama mwaka umekubaliwa, ni mwaka uliokubaliwa. Kama ni kubarikiwa, uweze kubarikiwa. Kama uliandikiwa laana, laana ivunjike, laana iondolewe ili uweze kubarikiwa. Ni mwaka uliokubaliwa.
Amen.
Ni mwaka ungirilo sahi ni Mulungu. Haleluya.
Amen.
Piuni valai rivini ya bimba shine lipilo valentine kenda ya Masaya de Valentine, mwaka uliokubaliwa na Mungu. Ni wakati watu wakubaliane na Mungu. Ukikubaliana na Mungu, baraka zako zinakuja. Kabona mwaka ungirilo sahi ni Mulungu kwamba ni mwaka huu wa kubarikiwa, ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kumjua Mungu, ni mwaka wa kumsikia Mungu, ni mwaka wa kutembea na Mungu, ni mwaka wa kuongozwa na Mungu, ni mwaka wa kupewa direction na Mungu, ni mwaka urumirilo ni Mulungu, kwamba mambo hayo yote yaliyosahaulika lazima yafanyike katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Haleluya. Watu wanateseka kwa sababu bado ni vyema nyanikita waendelea. Watu walijuaga tulikuwa hizo dini. Haida ndasoma. Bwana sasa. Sasa nakumbuka hiyo, nakumbuka. Siku moja tu nimepewa nguo. Maana tulikuwa tumeandikiwa maskini. Nalo mbelwa nguo. Enda sine vikirwa mkono mwisho. Bwana sasa. Na unajua mwenye amekupatia nguo ametumana na mtu.
Kimaliza.
Kuseketi yangu kona na vumbi. Najua nyinyi bado. Mimi nikikwambia natangaza habari hii si kitu rahisi rahisi hivi. Hii ni neema. Umepewa nguo lakini umepetiwa na mtu kusekaria kukului. Na unajua ni zile nini nguo zilikuwa za hapa hivi. Na ulizikuta wewe. Ni moja mpaka hapa hivi. Na wewe mtu anakufuatia nyuma usiketi mahali kuko na vumbi. Sasa na chungu. Na unaenda mkishamaliza mnapita mpaka kwa mali uliomba hiyo nguo. Utolewe urudi uvae ile ile yako. Imeshonwa na nini na mkonge, ukikaa hivi unachukuna nafikiri ni chao, kumbe ni mkonge na kudunga. Sasa Bwana sio sana. Lakini mwaka uliokubaliwa, haleluya, mwaka ulipofika uliokubaliwa, hiyo makonge haikubaki katika mwili wangu, kulikuja mambo mapya. Haleluya. Hata kwako dada itakuja mambo mapya. Hata kwako ndugu itakuja mambo mapya. Kwa hivyo ni mwaka uliokubaliwa. Nasikia kutangaza huo mwaka. Haleluya. Ni mwaka gurumiriro. Hata kusikia bwana, wachana nayo. Sikiza sauti ya Mungu. Sikiza sauti ya mtu aliyepakwa mafuta. Unajua watu wengi wameteseka kwa sababu hawana mtu aliyepakwa mafuta. Peke chuma ulete washinglo mafuta. Hakuna. Washinga mafuta gashachi. Mafuta gaukiba. Biblia inasema nini? Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, na kuwafariji wote waliao.
Kuagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa na badala ya roho nzito, wapate kuitwa mti wa haki uliopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya! Kwa hivyo ni mabadiliko. Kama ulikuwa unajipaka sabuni haishiki, manya kwa Sayuni na koka na nguo isha chia raweke chuma ulete. Ni kutolewa hizo nguo kiroho, zitolewe. Haleluya! Hata kusema mambo kwa damu na kwa dasi sina, maana uko katika ukweli wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa Mulungu beke dada na beke ndugu. Ni wakati umefika. Umezarauliwa miaka mingi. Paka wanakuja, kila kwa malambu kwa balombo bo. Loli wa Mulungu akabasikira loli. Wanakuja hata wanazungumza kwa dirisha. Tu. Sasa basi umkoda barama. Wala kwa mwende kamwegane bana. Bwana sasa. Lakini nataka nikupatie siri, ni wakati wa Bwana. Haleluya. Kabona koleka kilomba kusugusika, ni wakati wa Bwana umefika. Watu wa Mungu wainue Mungu wao. Leka sajibi kuchia mada. Hakuna. Uchwa mada gabe uya kwake. Ukomea mngoro wabe uchikomea Mungu. Narudi pale pale katika neno la Mungu, wakati Abrahamu alikuwa anaitwa na Mungu, aliambiwa mtu yeyote atakaye kulani huyo atalani. Bwana sasa lazima tumuelewe huyu Mungu ni Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu. Na leo ametangaza ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya. Utajiri uanze kanisani, hapana kuweka chuma ulete. Hai. Ama. Utajiri uanze kanisani. Sisi tuanze kubariki. Bwana Yesu sana. Siku moja acha niwaambie mama. Wewe mtu wa pande ile amekuja akaona Mungu yuko na ameleta nguo yake hapa abariki. Mizimu nasikia ikisema waziwazi, wewe umeletewa hii nguo atule mama afunguliwe. Tutakubali kumwachilia kwa sababu ni wewe mtumishi wa Mungu uliopakwa mafuta. Unanipata? Walifanya hii mambo ni wote niwafundisha kama watu wanasemaga ati ile kitu ya get together ya kuchangiana. Wamechangiana, wamechangiwa manguo. Warasimilwa. Lakini reko nguo ashare mfunga. Ji! Usibarikiwe tena. Na ndio tenda makofi. Kuna mama mwingine alitokaga wapi? Ni mganga? Alikuja hapa. Amepigwa na stroke. Jamaa, si mlifanya get together hii 7,700. Ukachaguliwa wewe ndio treasurer, ndio hii imekupiga stroke. Tani ribonya baada haja hii stroke de funya divunje kwa watu wao. Bwana siwe sana. Wajue hapa kuna Mungu.